Kitu gani? Ibada ni nini? Mtu aniambie ibada. Wakikuuliza useme kuambia mtu tuko na ibada leo. Alafu mtu akwambie ibada ni nini? Utamwambia nini? Hakuna mtu anaweza jaribu. Ibada ni nini? Natoka kwa ibada. Mama Tasha, umekuja kwa ibada. Ibada ni nini? Mkutano ya kanisa. Nanzi, kwa sababu umechelewa, ibada ni nini? Haujui ibada. Mama Jordan, ibada ni nini?
Mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu.
Mkusanyiko wa watu mahali wanaenda kumwabudu Bwana. Haleluya. Joseph, ibada ni nini?
Ibada ni mkutano.
Ibada ni mkutano. Paul, ibada ni nini?
Ibada ni nafasi ya binadamu anachukua ili azungumze na Mungu wake.
Ibada ni nafasi ya mtu kuchukua ili asungumuze na Mungu wake. Nani mwingine? Sitaki kuguza watu wengi, naona watu wameanza kuangalia chini, hawataki kuguzwa. Haleluya. Watu wote ambao wamezungumza mahali hapa wamezungumza jambo ambalo lina umuhimu, ambalo linatuelekeza katika neno la ibada. Lakini ibada ni kujitoa. Ibada ni kujitoa ama kujipeana. Haleluya. Kujitoa ama kujipeana, kuinama, kunyenyekea na kutii chini ya kitu ambacho kiwe kitu ama spirit ambayo unaitolea dhabihu ama kafara. Huenda ikawa umeshindwa. Ibada, kujitoa au kujipeana, kutii, kuinama kwa kitu ambacho ama roho ambayo umeiheshimu na kuitolea dhabihu au kafara. Kwa sababu kila ibada ambayo inatengenezwa, hakuna ibada ambayo inafanyika kwa aliye mkubwa kumwabudu aliye mdogo. Yeyote anayeabudiwa ni yule ambaye yuko juu ya yule anayemwabudu. Kwa hivyo unapoona kwamba mtu anaabudiwa, Mungu anaabudiwa, roho inaabudiwa, au kiumbe kinaabudiwa, ina maana ya kwamba yule anayekiabudu amekubali kile kitu kiwe juu ya yeye, kiwe kiamuzi, kiamue katika maisha yake ya kwamba kipeane direction ya kwamba huyu mtu atakaa namna gani. Haleluya.
Amen.
Unapomwona mtu ameenda msituni, amekata miti, akaichonga ikawa sanamu, akaanza kuinamia, kumbuka ya kwamba, jua ya kwamba ameifanya hiyo sanamu kuwa kubwa katika maisha yake, ipeane direction katika maisha yake. Hakuna ibada ambayo inafanyika bila sacrifice. Hakuna ibada ambayo inafanyika bila dhabihu. Ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba moyo uliobondeka, haleluya, moyo uliofanya nini? Uliovunjika na kubondeka, Bwana hata udharau, kwa maana ndiyo dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Kumbe Mungu anahitaji kwanza katika dhabihu ambazo zinatolewa, kwanza Bwana anahitaji kabla uingie katika shamba lako, kabla uingie katika mfuko wako, kabla uingie mahali popote, rudi katika moyo wako, ufanye moyo wako ubondeke na kutii mbele za Bwana, ili kwanza uwe dhabihu ya Bwana. Bwana anahitaji dhabihu ya kwanza iwe wewe. Haleluya.
Amen.
Dhabihu ya kwanza ni nani?
Mimi.
Sijasikia mtu akijibu. Dhabihu ya kwanza kwa Bwana ni nani?
Mimi.
Haleluya. Wabarikiwe wale ambao wamesema ni mimi, na naomba kwamba Mungu akupe hekima ya kukutengeneza uwe dhabihu inayostahili mbele za Bwana. Haleluya. Sitaki kwenda katika ibada kwa sababu hiyo si topic yangu kubwa sana. Nataka kwanza ni deal na mizimu. Nitakapomaliza na mizimu, kama Mungu atanisaidia nitaingia katika ibada. Lakini kama hatanisaidia ibada nitakuja nayo. Kuna ujumbe ambao unaitwa moyo wa ibada.
Lakini nataka kudili na neno mizimu. Haleluya. Mzimu ni nini? Nani anajua mzimu? Okay, tuko na mambo mawili. Tuko na mzimu na tuko na msimu. Tuko na msimu na tuko na mzimu. Nani anaweza nipa tofauti? Nataka tujifunze leo. Msimu ni nini? Msimu.
Msimu ni season.
Eh? Ehe, wakati, nyakati au majira. Kwa mfano, mwenye ana mfano.
Msimu wa mvua.
Msimu wa mvua.
Hii mmechangamkia sana. Haleluya. Msimu wa wengine?
Mvua, kiangazi.
Ehe. Haleluya, msimu wa Krismasi na mambo mengine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoanza kuzungumza juu ya mzimu, usitofautishe, usichanganye ukasema kumbe kuna mzimu, kuna msimu. Nazungumza juu ya mzimu. Sasa tumechangamkia msimu. Mzimu ni nini? Mzimu. Haleluya. Acha tuende mbele, si ndio? Now, mzimu katika maneno mengine inaitwa roho tambuzi. Roho tambuzi inaitwa mzimu. Pia inaitwa kwa kizungu familiar spirits. Familiar spirit. Neno familiar linamaanisha nini? Linamaanisha kitu ambacho, kwa mfano, ninakutana na mchungaji, ninamwambia nakutana na yeye kule Uganda ama Nigeria ama Mozambique ama wapi, alafu ninamwambia ni kama you look familiar. Haleluya. Unaonekana namna gani kwa Kiswahili? Familiar kwa Kiswahili nini? Na kufananisha. Mwingine Kiswahili familia, ni kama nishawahi kukuona, si ndio? Hata uonekani mgeni kwangu, wewe ni kama nimewahi kutana pamoja na wewe mahali fulani. Kwa hivyo ukisikia kwamba familiar spirit, ina maana ni spirit ama roho zinazoonekana ni kama unazijua. Kwa mfano, ukiwa katika ndoto alafu ukaota ndoto, kwa mfano watu wengi wamekosana katika ndoto baada ya kuota babake, mamake ama mjombake ama fulani wake anamkimbiza. Unasikia anasema kwamba hata Mungu alinionyesha ni yeye ambaye ananifukuzanga. Saa zingine si yeye ambaye anakufukuza. Mara mingi ndoto za watu ambao unawajua zinatumika na roho tambuzi ama familiar spirit. Familiar spirit ni roho ambazo hujigeuza zikawa sura ya watu ambao unawajua. Hizo ndizo zinaitwa familiar spirit, roho tambuzi. Roho tambuzi katika maneno mengine sasa, unapokuja kwa Kiswahili kizuri, inaitwa mzimu. Neno mzimu, mzimu ni spirit za nyumbani kwa watu ama spirit za boma la watu ama za kijiji ama za mtu binafsi. Mtu anaweza kuwa na mzimu wake. Unapata mtu amekufa, alafu akwambia kwamba tulimuona Apostle Sammy, lakini wale wanajua anasema hivi, tulimuona mzimu wa Apostle Sammy. Lakini wengi pia kuna mizimu za kijiji ambazo unapata, kwa mfano, mtu ametenda mambo fulani, alafu anasema kwamba twende tuulize wazee. Wanakuambia watu wanakuambia twende katika kijiji ya kwamba rudi, uko Nairobi, rudi nyumbani tuulize wazee. Haikui ni kuuliza wazee, wanaenda kuuliza mizimu. Nataka unipate. Mizimu ni spirit endelevu ama inayoendeleza maisha ya mtu hata baada ya kukufa. Kwa mfano, Apostle Sammy nimekufa. Baada ya kukufa, kazi ya mzimu inafanya nini? Inaendeleza maisha yangu, inaendelea kuongea na watu wangu, inaendelea kuwakujia watu wangu. Ni mzimu, si yeye ambaye anaongea, Lakini ni mzimu wake. So unaona ya kwamba mtu amekufa, alafu mtu anakuja kuambia kwamba shangazi yangu anasema tumchinjie ng'ombe. Mnasema kwamba hata shangazi alitokea fulani akatokea fulani. Si shangazi anayetokea fulani, ni mzimu wa shangazi unaomtokea fulani. Nataka unipate. Sema nataka kuingia katika maandiko, na huenda nikiingia katika maandiko najikutanga nimeenda katika sehemu zingine, ndio sababu unaona kwamba ninajikaza nikueleze polepole kwanza kabla nianze kwenda katika maandiko. The time naanza kusoma maandiko, ninajikuta Roho wa Bwana anaanza kunipa ufunuo mwingine tofauti tofauti. Sasa hapa ninaenda katika akili zangu, lakini baadaye najua kwamba Roho wa Bwana anachukua nafasi. Sasa siku moja nikiwa kule Kipkaren, kuna Muislamu mmoja na nilitofautiana na yeye vibaya sana, lakini nimekubaliana na yeye baada ya kusoma huu ujumbe. Akasema ya kwamba Pastor Sammy, nyinyi hamjui, sisi Waislamu kila mtu ana jini. Lakini wakati nimesoma huu ujumbe nikapata si Muislamu tu, hata Wakristo kila mtu ana jini. Hapa inaleta shida kwa sababu hiyo siku tulikuwa na mzee tukamkataa kabisa. Sasa mzee anaweza shangaa leo apostle, kwani umeenda ukakuwa mwenda simu? Jini ambalo linazungumzwa ndilo linaloitwa mzimu. Mzimu una mtu yeyote, hata wewe, hata mtume, kila yeyote aliyeokoka na asiyeokoka ana mzimu ambao unaendeleza maisha yake. Na sababu ya hiyo imefanya watu wengine, kwa mfano mtu anapoondoka unasikia kwamba kuna mtu alikuja akiitisha vitu fulani, wanasema na si alikuanga mhubiri, inaonekana hajaenda mbinguni. Hiyo haihusikani na mwenye amekufa, haihusikani na mwenye jina hilo, lakini mzimu ulitoka kuzimu kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hivyo hauna uhusiano wowote na yule ambaye alikufa, lakini unaendeleza ajenda za shetani. Na huo mzimu ndio Waislamu huuita majini. Ndio sababu unasikia kwamba kila mtu ana jini. Sasa unajua, usiponipata venye nasema mahali hapa, nikiingia kwa maandiko hautanipata. Sasa shetani kazi yake hufanya mambo, kukopi mambo ya mbinguni. Nataka kufunza ili tuende katika maombi. Kuna mizimu lazima ziachane na maisha ya watu mahali hapa. Shetani hukopi mambo ya mbinguni. Kwa nini shetani anakopi mambo ya mbinguni? Anataka kujitengenezea ufalme wake, na kwa sababu ya hiyo anatengeneza kila kitu kama cha mbinguni. Kumbuka ya kwamba wakati nilikuwa nazungumza juu ya spiritual intelligence, kuna mahali sikusoma. Musa anaambiwa namna hivi ya kwamba Musa unaporudi duniani alikuwa amechukuliwa spiritual na kwenda mbinguni, akaonyeshwa hema na madhabahu ya mbinguni, akaambiwa na wewe rudi nyumbani ukatengeneze madhabahu kama haya na hema kama hili katika ulimwengu. Ina maana ya kwamba spiritual intelligence ni kwamba kuhakikisha kwamba kile nilikiona pale kikuje mahali hapa. Naye shetani alikuwa mwerevu, akahakikisha kwamba mpangilio aliyouona mbinguni aulete mpaka mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Sasa nataka usikie, tuanze kwenda katika maandiko, nitaenda nikieleza eleza. Kuja kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 9. Nataka nianze kufunza. Una bahati, nitagusa majini, nitagusa aina za mapepo mahali hapa, alafu tuende katika maombi. I wish huu ujumbe ningekuwa nafunza katika kesha, watu waende katika maombi, lakini kila siku, kila saa Bwana ni mwaminifu. Mambo ambayo anayatenda katika usiku anayatenda hata mchana. Mambo ambayo angeyavunja saa 7 ya usiku anaweza yavunja saa 7 ya mchana. Haleluya! Nataka mtu uwe makini sana. Revelation chapter number 12 verse number 9 inasema nini?
Ufunuo 12.
9.
Yule joka
Yule joka akatupwa,
akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani
Yule mkuu wa nyoka wa zamani.
aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ehe. Shetani. Ehe. Ehe. Yule joka wa zamani, wachia hapo. Yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi alipoanza vita mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba alitupwa hadi nchi. Nchi ni kumaanisha duniani, na hakutupwa peke yake, alitupwa pamoja na malaika wake. Haleluya! Nataka unipate. Shetani alipotupwa, hakutupwa peke yake, alitupwa pamoja na malaika wake. Kumbe shetani alipotoka mbinguni alikuwa, kwa sababu spirit ya rebellion ilikuwa imeingia ndani yake, tayari alikuwa amejitengenezea malaika zake, alikuwa amejichagulia malaika zake. Mahali kuna rebellion, unapata kwamba mtu hawezi enda peke yake, anakuwa na wafuasi wake wanaenda pamoja na yeye. Wakati una president anaongoza, alafu mmoja, waziri mmoja akarebel, anarebel kwa sababu amepata wale wanamuunga mkono. Kwa hivyo anasema maana gani? Ya kwamba maandiko yanasema hivi ya kwamba shetani akatupwa kutoka mbinguni, na alipotupwa akatupwa na malaika zake. Ninakupeleka mahali pale ili unipate vizuri. Kumbe shetani naye ana malaika zake. Malaika wa shetani ndio wanaoitwa mizimu. Kwa nini malaika wa shetani wanaitwa mizimu? Kawaida ya mizimu, kazi yake inapenda kuabudiwa. Ndio sababu ulimpata yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu ya kwamba sisi toka kitambo tunajua ya kwamba tunamwabudu Bwana katika ule mlima wa baba yetu. Kwa nini anaabudu katika mlima? Ni kwa sababu ni mlima wa baba yao. Ukisikia mtu anazungumza mababu zetu au baba zetu, jua ya kwamba ametawaliwa na mzimu ndani yake. Kazi ya mizimu hupenda kuenda nyuma ya kitu mahali ambapo watu wanaabudu ili iabudiwe mahali pale. Ndio sababu unapata kwamba jamii inasema ama ukoo unasema ya kwamba tunahitaji kuchinja na sisi mahali hapa kwa sababu babu yetu alikuwa anachinja. Mizimu ambazo zilikuwa zinachinjiwa zimegeuka na kuja kuitisha tena kuchinja jinsi wazazi wao walivyokuwa wanachinja. Wanataka waendelee kuabudiwa. Ndio sababu watu walikuwa wanaabudu mawe, wengine walikuwa wanaabudu Mungu tofauti tofauti. Watu walipo mizimu, kazi yake inapoona kitu ambacho fulani anaifanya sana, inakuja kuiendeleza. Sikiza vizuri nikwambie, Yakobo akafika mahali panaitwa Luzu. Alipofika Luzu akaona malaika wanashuka wakipanda. Akachukua jiwe akaweka mahali pale, akamwagia mafuta, akasema mahali hapa panatisha kama nini, akapaita Betheli, Elibetheli. Alipotoka mahali hapo, siku ya leo kuna wenzetu ambao wameenda mahali pale wakapajengea lile jiwe, wakaliweka ndani ya sanduku fulani kama hii nyumba kubwa, wakaita Kaaba. Kaaba ni mahali pa Maka, mahali ambapo Waislamu wote huenda kuabudu mahali pale, na wanapofanya chochote wanaelekeza uso wako mahali pale kwa jiwe ambalo Yakobo aliliweka kitambo. Kwa hivyo kazi ya mzimu hujigeuza kwa kitu ambacho baba yako alifanya ama mama yako alifanya, kikaanza kuabudiwa mahali pale. Nataka unipate. Mzimu unaweza ingia kwenu ukashangaa. Kwa mfano, ukitaka kujua kwamba kuna boma fulani lina mizimu, kuna dalili kadhaa ambazo huonekana ndani yake. Dalili za kwanza, kuna vitu za utisho ambazo zimewekwa mahali pale. Kwa mfano, unapata mtu, hatuseme kwamba usafi ni mbaya, tunataka tukuwe wasafi, lakini unapata mtu kwa mfano ni msafi kupitilizia, anaoga asubuhi, saa 3 anaenda anaoga, saa 7 anaenda anaoga, saa 9 anakuja anaoga, saa 2 ya usiku anaoga, anaamuka saa 7 usiku anaenda kuoga. Huyo mtu si normal, kuna kitu kinampeleka.
Alafu unasema ni msafi, si usafi. Unapata kuna kamzee kwa boma akaendangi kazi, lakini kazi yake ni kukaa na kifagio kwa boma, kufagianga boma, anafagia boma kama anaangalianga miti, kama tawi akianguka amekasikia, amerokota, ameenda kutupa mahali. Si kawaida yake. Mzee baba yako anakuanga msafi. Hapana. Hiyo ni tabia mojawapo ya mizimu. Tabia nyingine, mtu anavaa nguo za aina moja. Anaweza chagua nguo nyeupe, anavaa kuanzia mwaka Januari mpaka Disemba. Anavaa nguo white kwa sanduku lake, ana nguo mlima na malaika, na zote ni white na zinafanana. Hizo ni dalili za kwamba mtu ana mzimu ambao unamuongoza ama ana jini linalomuongoza. Kwa mfano, unapata leo Apostle Sammy nakuja nasema kwamba kuanzia leo wanaume wote mnakuwa na tai ya red. Hata akifanya kibarua gani, hiyo tai haitokangi. Kulikuwa na kanisa kama hilo mahali fulani. Hata akilima analima na tai ya red. Haleluya. Kuna watu tayari wamejua hiyo kanisa mahali hapa, si ndio? Alikuwa hata akilala usiku, hata akienda hatoi hata kwenda kulala, analala na tai ya red. Ana jini ama mzimu ndani yake. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili zingine za kuonyesha kwamba una mzimu ndani yako, unapata mtu anaparara kupita kiasi. Najaribu kukufunza uelewe. Unakuwa mpararo kabisa. Hata akioga ajipake mafuta hawezi ng'ara. Ana mizimu. Dalili nyingine, unapata kwamba nywele zako aidha zinang'oka ama ukilala unapata zinanyolewa, unakuja unakaa maliza miezi 3 unanyolewa. Hiyo ni dalili ya kuendeleza. Ina maana kwamba kuna mizimu katika maisha yako. Hey, kuna watu wananipata? Dalili nyingine, unajikuta ya kwamba kuna chakula hata ukikiona tu papo unaanza kutapika. Kuona tu. Na mara mingi watu wengi wamedanganywa ni allergy, lakini haikuwangi allergy. 99% ni mizimu zimekataa hiyo chakula. Mababu. Na ukienda kuuliza watakwambia hata shangazi yako hakula nyama, hakula samaki, hakula mchele, hakula mayai, hakula kuku. Alafu kuharibu sana hizo mizimu, hazikatangi kitu kibaya kibaya, zinakatanga kitu kizuri ili uteseke. Sasa wanakaranga kuku, unaiangalia tu. Hii mimi na kuku hatuendeshanangi. Kunde nitakula. Nyingine kuonyesha dalili ya mizimu na kupea dalili alafu baadaye nianze kuingia katika maandiko. Unapata mtu anapenda kukaa mahali pamoja. Anamkanga asubuhi, anaenda kwa jiwe fulani, hapo ndio anaoteanga jua mpaka linakuwa kali, mpaka wanamwambia wewe hausikii jua, mimi niko tu sawa. Ama chini ya mti fulani, hapo ndio anakaanga. Kuna nini?
Mizimu.
Mzimu. Anafuatananga na kivuli. Yeye kazi yake ni kufuatana na kivuli. Hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini?
Mizimu.
Mzimu. Haleluya. Now nimekuambia kitu gani? Ya kwamba kazi ya mizimu, jambo la kwanza, mzimu unafanana na mtu. Leo hii mzimu wa Apostle Sammy ukiamuka, ukikutokezea, unafanana na Sammy, unaongea kama Sammy, unavaa kama Sammy, unatembea kama Sammy, kila kitu chake kinafanana. Kwa nini? Ni kwa sababu naye malaika, kila mtu ana malaika ambaye anakuchunga na kukulinda wewe. Naye huyo malaika wako anakufanana kila kitu, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotembea, kila kitu ambacho unakifanya, malaika wako anakufanana. Enda katika Biblia, kuja na mimi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 10. Matthew chapter number 18 verse number 10. Tuona kwamba neno la Bwana linasema namna gani. Najaribu kufunza mtu mahali hapa kitu, alafu baadaye nitakuelekeza katika maombi.
Mathayo 8 mstari wa 10.
10. 10, yes.
Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa,
Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa,
kwa maana nawaambia ya kwamba
kwa maana nawaambia kwamba malaika wao, achia hapo, malaika wa nani?
malaika wao mbinguni siku zote.
Wao. Kumbe watoto wachanga ambao mnawaona wana malaika wao. Unamuona venye Mama Jojo anambeba mtoto namna hivi, ana malaika wake. Kila mtu alipozaliwa alipewa malaika wake. Kumbuka nilikufunza kwamba sote tulitoka mbinguni. Ulipotoka mbinguni ulipewa escort wa kukuescort kuja mahali hapa kwa ajenda ambayo ulikujia. Huyo ndiye malaika wako. Popote unapoenda, ole wako ambaye unaingia katika nyumba za sirisiri, kuna malaika wako wanaendanga na wewe mahali pale. Ole wako unayezoea kukaa katika masengenyo, malaika wako hukaa kando yako, anakusikiliza ukisengenya. Ole wako unayekaa katika mambo ambayo yanamchukiza Bwana, kuna malaika wako anakaa mahali pale. Yeye kazi yako ni kuenda pamoja na wewe kusikiliza na kujua ni mambo gani ambayo unapita ndani yako, anakufanana wewe. Siku moja kuna mhubiri mmoja anaitwa Yongchu. Yongchu ni Mkorea kutoka kule kwao, Mchina Mkorea. Akaenda kwao akataka kujenga kanisa, na alipotaka kujenga kanisa akapata nani wa priest wa Buddha ako mahali pale, akataka aende ajenge, kwa sababu mjini Buddha wako mahali pale, akataka aende kijijini ajenge kanisa, aanze kufunza watu, ndio kanisa la kwanza kwenda kwao. Wakamwambia kwamba hauruhusiwi kujenga kanisa. Baadaye Roho wa Mungu akamkujia akamwambia hivi ya kwamba kanisa langu halijengwi kijijini, linakuja kujengwa mjini, na mjini ndio wakubwa wa Buddha wako mahali pale. Alipokuja kutaka kujenga, wakamwambia mahali hapa hauwezi jenga. Lakini baadaye kesho yake wakamuita, wakamwambia Yongchu, tumekuja kukuita kukuambia kwamba kuna challenge tunataka tukupee. Ukiiweza hiyo challenge tutakupea ujenge kanisa lako katika mji huu. Wakamwambia, wakampeleka kwa mama mmoja amekaa mahali pale miaka zaidi ya 3, amekonjeka mpaka amekuwa skeleton. Wakamwambia ukimuombea huyu amke, kwa sababu walikuwa wamemlaani kwa miungu zao. Ukimuombea aamke, tunakupea ujenge kanisa. Akasema nimekubali. Akaenda akamuombea mama, akaomba siku 3, mama haamuki. Akasema Roho Bwana, wacha Roho Bwana ameniambia nitumie maji. Akaleta maji beseni mzima, akamletea mama, oga hii maji. Mama akaoga, hakuna. Akakuja na mafuta akamwagia, hakuna. Wakamwambia ni 21 days tumekupea. Sasa wakamwambia 21 days zikiisha, tunakuja hata hema lako lenye umeweka na waumini wako tunalichoma, na wewe tutakuangamiza. Akaenda siku mpaka siku ya 21. Usiku katika siku ya 21 akiwa katika maombi, akapelekwa spiritual, akaenda mpaka nyumba ya Buddha. Alipofika pale akaona kuna nyoka yuko mahali pale, akapambana naye, akamchinja, akamkata kichwa, akatoka na kichwa cha nyoka, akawaambia huyu ndiye Mungu wenu ambaye huwa mnamwabudu katika maono.
Alipomaliza katika maono akaishtuka, akaomba katika maombi ya mwisho ya kumwambia Bwana, wacha mapenzi yako itimizwe, na akalala. Asubuhi saa 12 akasikia watu wanakuja mbio, wanapiga kelele, wanaita jina lake. Watu wengine wakakimbia wakamwambia, Pastor, toroka kwa sababu maadui zako wanakuja. Hawa watu wameapa kukumaliza, ya kwamba kama hautatoroka utaangamizwa siku hiyo. Pastor alipokuwa anataka kutoroka akaambiwa, unatoroka unaenda wapi? Na Roho wa Bwana. Akasimama, akaona watu wanakuja mbio, lakini kuchungulia akaona mama yule ambaye alikuwa amepewa ya kwamba muombe, ni yeye ameongoza watu, anatembea, anakuja akikimbia. Alipofika mama akapiga magoti akamwambia, Pastor, asante sana kwa sababu ulikuja kwangu saa 7 ya usiku ukaniambia amuka my daughter. Pastor akamwambia, mimi sijawahi kuja kwako. Akasema, hapana Pastor, wacha kudanganya, ni wewe ulikuja ukanishika mkono ukaniamusha, baadaye ukaenda, na kuanzia sasa hiyo nimepona. Nini kilitendeka? Si Pastor Juu alienda mahali pale, lakini kuna malaika wake alitangulia mahali pale. Kumbe malaika wako anafanana wewe, anaweza kukutangulia kaenda mahali akazungumza kwa niaba yako, anaweza kutangulia kaenda mahali akajibu kesi kwa niaba yako. Wacha malaika wako akakutangulie kuanzia leo katika kesi wanayokutengenezea, akutangulie kuanzia leo katika mambo ya ndoa yako. Malaika wako akutangulie leo, aende mbele yako, atangulie mbele yako. Hey! Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaan, Biblia inasema kwamba kulikuwa na wingu lilikuwa linawatangulia. Halikuwa wingu ambalo lilikuwa linawatangulia, kulikuwa na malaika aliyewekwa ndani yake. Wingu lilifunika malaika asionekane akiwa ndani yake. Kuna malaika wa kijiji, kuna malaika wa wahubiri. Kwa mfano, kuna wahubiri ambao wanaweza kuwa katika kijiji cha Eldoret, kupatikane kuna manabii, kupatikane kuna mitume, kupatikane kuna wainjilisti, kupatikane kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kuna malaika wao. Malaika mmoja anayesimamia mitume, malaika mmoja anayesimamia manabii, kuna malaika mmoja anayesimamia kanisa la Eldoret. Ndio sababu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana imeandikwa kwa malaika wa kanisa lililoko Antiokia, kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, kwa malaika wa kanisa ambalo liko katika nyumba ya fulani. Kumbe kanisa lina malaika wake. Christ Foundation ina malaika wake. Hauwezi ipiga vita, hauwezi iharibu, kwa sababu kuna malaika wake anayekaa mahali pale. Atalipigania kanisa la Bwana, atalitetea kanisa la Bwana. Hata Kenya wakitengeneza sheria ya aina gani, nilisikia mwingine akisema ya kwamba makanisa yamemea kama uyoga, ya kwamba yaondolewe. Kanisa la Bwana lina malaika wake, haliwezi ondolewa katika ulimwengu huu. Jinsi Israeli haiwezi futwa, ndipo kanisa la Bwana haliwezi futwa katika nchi ya Kenya. Taifa ya Kenya ni ya Bwana, taifa ya Kenya ni la Bwana, taifa la Kenya ni la Mungu, hakuna atakayeliondoa katika nchi ya Kenya. Haijalishi unaabudu nani, haijalishi Bwana wako ni nani, kuna Bwana mmoja anayetawala mbinguni na duniani, na yeye ni Yesu Kristo. Ole wake anayefanya fitina juu ya kanisa la Bwana, ole wake anayefanya uangamizi juu ya kanisa la Bwana. Kenya imekombolewa kwa ajili ya wakati kama huu. Haleluya! Kwa hivyo kila mmoja, wewe ambaye umekaa mahali hapo, kuna malaika wako, na huyo malaika anakufanana. Ndio sababu utaenda mahali mtu akwambie ni kama nimewahi onana na wewe mahali fulani. Mtu anakuambia, "Ai, pastor, Nimewahi kukutana na wewe unatoka Uganda, unamwambia sijaienda Uganda, ndio mara ya kwanza ama ndio napanga kwenda kuhubiri Uganda. Anasema hapana, niliona crusade fulani, ni wewe ulikuwa unahubiri. Hakuwa wewe ambaye ulikuwa unahubiri, ni malaika wako alikuwa anahubiri mahali pale. Ndio sababu unaweza tembea ufike katika kijiji fulani ama katika nchi fulani, unaona hapa mahali inaonekana ni kama nimewahi kutana na maana, kumai ona mahali hapa. Si wewe umaiona mahali hapo, malaika wako ameifika mahali pale, akaona mahali pale, akaweka alama yako, mpaka unasema kwamba na kuna jiwe lilikuwa mahali fulani, ukienda unalipata mahali pale. Haimaanishi wewe ni nabii ama ni nani. Jiwe ambalo liko mahali pale, malaika wako alifika mahali pale. Ninaomba namna gani ya kwamba malaika wako akutangulie kuanzia leo katika maisha yako, popote wanapokuita, si wewe utatangulia mahali pale, malaika wako atatangulia mahali pale. Wakikuita kwa nyumba za waganga, si wewe utaenda mahali pale, malaika wako ataenda mahali pale. Wanaita watoto wako kwa nyumba za kuangamiza, wewe hautaenda mahali pale, malaika wako ataenda mahali pale. Wakiita kijiji chako ya kwamba wakiroge, si kijiji kitaenda mahali pale, malaika wa kijiji chako ataenda mahali pale. Kuna malaika wa ndoa yako ataenda mahali pale. Kuna malaika wa biashara zako ataenda mahali pale. Wanaokuhitaji ya kwamba wapigane na wewe, hawatapigana na wewe, watapigana na malaika wako. Wanaosema ya kwamba lazima watakumaliza, si wewe watamaliza. Kuna malaika wako hatakupigania. Thank you Jesus. Hallelujah. Kuja katika mstari katika Mathayo. No, katika Matendo ya Mitume. The book of Acts. Chapter number 12, verse number 12, tukienda polepole. Nimekuambia ya kwamba mizimu ni malaika wa shetani, na neno mzimu linatoka kwa kitu kinaitwa sehemu inaitwa, kwa mfano leo hii nikienda Uganda watasema mimi ni Mkenya. Neno Mkenya ina maana ninatoka Kenya. Neno Mkenya ni kwamba Mtanzania anatoka Tanzania. Kwa hivyo neno mzimu anatoka kuzimu. Ni malaika waliotupwa na shetani pamoja na shetani wakakaa kuzimu. Walipoenda kuzimu wakatafuta kujikawia katika sura za watu kuendeleza maisha yao. Si watu tu wa kawaida, mpaka watumishi wa Bwana, mpaka manabii ambao umewasikia wamechukuliwa katika sura zao na mizimu. Haleluya! Ndio sababu unahitaji sana kukemea mizimu na kuzikataa zisipate nafasi ya kumanipulate katika maisha yako. Watu wengi wamechinja mang'ombe, si kwa sababu wanachinjia watu wao, ni kwa sababu wanachinjia mizimu na hawajui. Watu wengi wamefanya kumbukumbu, unasikia kwamba nyanya yetu amesema hatukumchinjia. Si nyanya yako anasema hukumchinjia, ni mizimu, malaika wa kuzimu ambao walitupwa katika kuzimu, wamegeuka wanataka kula katika nyumba yako. Kuanzia leo unatangaza kwamba pesa zako nazifunika kwa damu ya Yesu Kristo, watoto wako nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, mali zako zote ninazifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mzimu ambao utakula ng'ombe zako, hakuna mzimu utakaokula mali yako, hakuna mzimu utakaokula pesa zako, hakuna mzimu utakaovaa nguo yako, hakuna mzimu utakula jasho lako. Hata kama watakuja namna gani, ninakupa macho ya kujua hii ya kwamba hizi ni mizimu. Imeandikwa ya kwamba hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Yeyote aliyekufa hana mamlaka juu ya maisha yako, hawezi endeleza maisha yako. Yeye tumegawanyishwa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana Mungu, ya kwamba Yesu Kristo akasema eti Lazaro Akiwa pamoja na mtu tajiri, akamwambia namna gani hii ya kwamba katikati yetu kuna shimo, hii ya kwamba hatuwezi karibiana, hii ya kwamba hakuna uhusiano katikati yako na nyanya yako aliyekufa kuna shimo, katikati yako na mjomba yako aliyekufa kuna shimo, katikati yako na shangazi yako aliyekufa kuna shimo, katikati yangu na mamangu aliyekufa kuna shimo. Hatuwezi endeshana tena, hatuwezi zungumziana tena, hatuwezi ombana tena. Hakuna uhusiano kati ya nyanya yangu aliyekufa pamoja na mimi niliye hai. Hakuna uhusiano kati ya baba yangu aliyekufa pamoja na mimi niliye hai. Hakuna uhusiano kati ya watoto wako waliokufa pamoja na wewe uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Soma hayo maandiko. The book of Acts chapter number 12 verse number 12 kiendelea.
Matendo ya Mitume 12:12 kuendelea.
Inasemaje? Anza.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu.
Na alipokuwa akifikiri haya, nani huyo? Petro. Amefungwa gerezani. Nilikusomea jinsi alivyoondolewa. Sasa nakufikisha mbele. Na ndio sababu unahitaji kuwa makini katika ujumbe ambao tunafunza mahali hapa. Siku moja tutakuja kuuendeleza katika topiki nyingine. Nikakwambia kwamba malaika akamwendea Petro ndani ya gereza, akamgonga, akamfungua, akamwambia Petro, ondoka uende. Akamsindikisha, akafungua mlango, akamwambia geuza mavazi yako ya gereza. Akageuza mavazi, akavaa mavazi ya raia. Na ndio sababu nikakwambia kwamba watu wengi wanafuatwa nje, si kwa sababu wako gerezani, lakini ni kwa sababu wana mavazi ya gereza. Hiyo siku nilisema pamoja na wewe, lakini maandiko inasema hivi ya kwamba alipotolewa ndani ya gereza akaachiwa, akaenda mbele. Alipofika katika mlango fulani wa nani? Nyumba ya nani?
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko.
Ehe. Mamake Yohana. Yes.
Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Mhm.
Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake
Ehe. Mhm. Kijakazi jina lake laini Roda.
Roda akaja kusikiliza.
Ehe.
Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Ehe. Hakufungua lango. Ehe. Ehe. Ehe.
Wakamwambia, una wazimu?
Sikiliza. Sikiliza kwanza hapo.
Lakini ye Amen.
Roda alipoenda kwa geti, wapendwa walikuwa katika nyumba wakiomba. Hawakuwa wana neno lingine wanaombea, walikuwa wanamuombea Petro aachiliwe, kwa sababu Yakobo alikuwa ameshikwa akauawa. Baadaye Petro akawekwa ndani naye auawe. Sasa wale walikuwa wanaomba aachiliwe, lakini wakati Petro aligonga mlango, akatokea mtu mmoja anaitwa Roda, kijakazi wa mahali pale, akawaambia namna gani ya kwamba yule ambaye mnamwombea amepatikana, anakuja. Wale hawakukuamini, walikataa, ijapokuwa tunamwombea, lakini walijua kama Petro, kama Yakobo alikufa na Petro pia alikufa. Wakamwambia namna gani, una wazimu. Neno wazimu inamaanisha una spirit ya kuzimu. Nataka unipate. Ukimwona mtu anasema huyu ni wazimu, ina maana roho anayetumika ndani yake anatoka kuzimu. Huyu ni wa Kakamega, huyu ni wa Kenya, huyu ni wa kuzimu. Una wa kuzimu, una mtu wa kuzimu. Sijui kama unanipata Kiswahili vizuri.
Yes.
Una wazimu, una mtu wa kutoka kuzimu ndani yako.
Kumbe walijua ya kwamba kuna mizimu zinafanananga watu. Walijua ya kwamba ameonana na Petro, lakini Petro wa kuzimu. Ameonana na mzimu wa Petro. Mtu anaweza kutana na wewe baadaye akakutana na wewe mahali pengine. Kuna mmoja katikati ya wale amekutana nao, mmoja ni wa kuzimu. Petro alikuwa mtume, lakini kumbe na yeye watu wanajua kwamba kuna kuzimu, kuna wazimu, kuna mzimu, licha ya kwamba yeye ni mtume. Nataka unipate. Sasa walipogundua ya kwamba si mzimu ambao ameuona, walifanya nini?
Wakamwambia,
Wakamwambia
una wazimu?
ehe,
Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
ehe,
Wakanena, ni malaika wake.
Ni malaika wake.
Petro
Wachie hapo. Kwanza walisema una wazimu. Haleluya. Pili wamegeuka, ni nani wake?
malaika wake.
Ni malaika wake. Mtu ana mzimu na mtu ana malaika. Unapoona mtu anatenda mambo yasiyofaa, ana mzimu umechukua nafasi. Unapoona mtu anakuwa katika kichwa cha Mungu, anakuwa mtii wa kutii neno la Mungu, malaika amechukua nafasi. Haleluya. Ndio sababu nimewaambia mahali hapa, pia ametangaza akawaambia tunataka mwezi ujao kwanza mambo ya evangelism na crusade. Na ndio sababu nimesema nataka intercessors wakuje mahali hapa, watu waombezi, si wale wanaomba. Pia ukijisikia kwamba unataka kuwa intercessors, kuna majukumu tunataka kuweka sasa. Tunataka kutengeneza mifungo, tunataka kuweka maombi ili malaika achukue nafasi. Hatutaki mzimu kutuongoza. Haleluya.
Amen.
Sasa Petro ameshikwa, lakini wapendwa wanaomba, wanasema aidha ni mzimu wake, ama kama si mzimu wake basi ni malaika wake. Kumbe mtu ana mzimu na mtu ana malaika. Ndio sababu unaona leo umekaa mahali hapo unapigiwa simu, wanakuambia ni siku ya kusema, siku ya kuplasta kaburi ya nyanya yako. Wewe unaenda kuungana pamoja nao. Alafu mtu anasema nyanya ameniambia tuseme ni kaburi. Si kaburi lilikuwa lililengwa. Mzimu, chakula cha mzimu ni damu. Chakula cha majini ni damu. Na kwa sababu chakula chake ni damu, wanakutengenezea functions katika boma lenu ambazo zitasababisha damu imwagike. Unaweza pata watu wengine ambao wanaongozwa na mizimu, unapata mtu mpaka anaweza jikata na kulamba damu yake. Haleluya. Mtu anajikata, si ya kwamba ni anajikata, anachukua kitu anajikata alambe damu. Ukimwona mtu anayependa kulamba damu, huyo mtu ana mzimu ndani yake ambao analisha, unahitaji ukombozi. Haleluya. Mtu mwingine ambaye ana mzimu ni mtu ambaye anajikuta ana mume ama ana mke wa kiroho, yeye ana mzimu. Unasema kwamba ni bwanangu ambaye bwanangu nikaona bwanangu akakuja. Ni mzimu. Mke wangu akakuja, mzimu, achana naye. Unahitaji deliverance. Guza moyo wako, guza katika moyo wako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
unichunguze
unichunguze
na kuangalia siri iliyo ndani ya maisha yangu.
na kuangalia siri iliyo ndani ya maisha
Siku ya leo nahitaji ukombozi, nikombolewe kwa mizimu za nyumbani kwetu, za wazazi wetu, za kijiji chetu na za mji wa Eldoret, kwa jina la Yesu Kristo.
siku ya leo. Nahitaji kukombolewa kwa mizimu za nyumbani kwetu, za wazazi wetu, za jina la Yesu Kristo.
Nataka tusonge mbele kidogo. Kuja katika kitabu cha Luka, kitabu Samueli. Nataka pia tuangalie mahali hapa tuone, je, mzimu unaweza manabii wanaweza kuwa na mizimu? Haleluya. First Samuel, the book of First Samuel chapter number 28 verse number 7 to 15. Inasema nini? Hey, chapter. The book of First Samuel
28.
chapter number 28 verse number 7. Anzia hapo. Verse number 7. Mwenye amepata ni nani?
Neno la Bwana linasema hivi katika Samueli ya kwanza, ndipo Sauli akamwambia watumishi wake,
Yes. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya nini? Ina maana huyu mwanamke anatumia roho ya Mungu. Anatumia nini? Pepo ya utambuzi. Tuendelee mbele.
Neno la Bwana likaendelea hivi, nipate kumwendea na
Mm-hmm. Ehe.
kuuliza kwake.
Ehe.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Ehe. Mm-hmm. Ehe. Kuna mwanamke wa pepo ya utambuzi kule Endori.
Neno la Bwana mstari wa 8.
Yes.
Basi Sauli akajiguza
Akajigeuza.
na kuvaa mavazi mengine.
Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine.
Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi,
Ehe. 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 Mm. Mm. Mm-hmm. Tafadhali nibashirie kwa utambuzi. Katika maneno mengine, tumia roho tambuzi, tumia familiar spirit kunitafsiria, kunibashiria. Tumia mzimu kunibashiria. Haleluya. Endelea.
ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 unasema nini?
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia, angalia,
angalia, unajua alivyofanya Sauli,
unajua alivyofanya Sauli. Kumbe Sauli alikuwa amewaua watu wote ambao walikuwa wanatumia pepo la utambuzi, waganga na wachawi. Alikuwa amewaua. Sasa kakabaki kamoja kamejificha. Hiyo wakati Sauli alikuwa anamtumikia Mungu. Wakati Mungu alimuacha akageukia wale watu aliowaua. Kuna wakati sisi mambo yanapokuwa magumu tunageukianga wale ambao tuliwakataa kitambo. Tulikataa kufanya kimila. Leo hii unaambiwa kwamba mambo yanayokugeukia ni kwa sababu haujafanya kimila fulani, unarudi kuifanya. Haleluya. Endelea.
jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo
Jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo.
wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mbona basi wanitegea tanzi
Mbona unanitegea kitanzi? Katika maneno mengine nimejificha, nikijulikana nitauawa. Ehe.
uhai wangu ili kuniua?
Ehe. Ehe.
Mstari wa 10.
Ehe.
Akasema naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishiavyo Bwana,
Eh. Aishivyo Bwana.
haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 11. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayo kupandishia?
Ni nani nitakaye kupandishia? Nataka unipate vizuri. Tunasema kufanya nini? Kupandisha. Kufanya nini? Roho ya mtu haikai kuzimu. Kuzimu ni chini. Kwa hivyo mtu hakai chini. Malaika hakai chini.
Mimi leo Apostle Sammy nitakapomaliza kazi yangu sikai chini, ninatoka kuenda kungoja siku ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia kuna roho anayepandishwa, jua ya kwamba ni mizimu zinazopandishwa, jua ya kwamba ni mapepo yanayopandishwa. Kwa hivyo akamuuliza Sauli, je, wataka nikupandishie nani? Nikutolee nani kuzimu? Endelea.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Ehe. Nipandishie Samueli. Je, Samueli alikuwa nabii?
Yes.
Samueli alikuwa nabii wa Mungu?
Ndio.
Anaweza kaa kuzimu?
Hapana.
Hawezi kaa kuzimu. Haleluya.
Yes.
Inasema nini? Alipandishwa hakupandishwa? Soma. Soma.
Neno la Bwana linasema hivi katika mstari wa 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, naye yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya?
Alipomuona Samueli alilia kwa sauti.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Kwa sababu gani huyu mama alijua huyu ni Sauli? Kwa sababu kuna nabii mmoja tu ambaye alikuwa amekubalika wakati huo, aliyekuwa anatumia roho wa Mungu. Na wakati huyu mama alipomuita Samueli kupanda, akamuona, akaona ule mzimu, akajua huyu ni Samueli. Kwa sababu gani? Mzimu wa mtu unafanana na mtu. Mzimu wa Samueli ulifanana na Samueli. Ndio sababu nikuambia mzimu wa babu yako unafanana na babu yako. Akasema, Bwana umenidanganya, kwa sababu mtu tu ambaye alikuwa amekubaliana na huyu mtu alikuwa ni Sauli. Kwa hivyo kama ni wewe umekuja kutafuta Samueli mahali hapa, bila shaka wewe ni Sauli. Nataka unipate. Endelea.
Neno la Bwana linasema hivi katika mstari wa 15.
Ehe.
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini?
Mfalme akamwambia, usiogope.
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Naona Mungu anatoka katika nchi. Nguvu ambazo Samueli alikuwa nazo duniani, bado mzimu wa Samueli ulionekana na hizo nguvu. Jinsi alivyokuwa anaogopesha wachawi na waganga, hata mzimu wake ulikuwa namna hivyo. Usiwahi danganywa na mzimu katika ndoto ukasema kwamba hata kutembea. Nilimuona hata babu alikuwa na kipara, hata huyo alikuwa na kipara tu. Mzimu pepo atakuja na kipara. Inakuwa na kipara. Pepo wa kipara anakutokezea. Kama babu yake alikuwa na kumkongojo anatembea nayo, atakuja nayo. Hey. Mamlaka ambayo uko nayo mahali hapa, mzimu wako una hayo mamlaka. Kama ulikuwa mtu akutembea ukijificha ficha namna hivi, pia wewe pia huu mzimu wako unatembea unakuja unajificha ficha namna hivi. Hivyo hivyo ili watambue ni wewe. Kwa hivyo mzimu wa Samueli ukaonekana, mganga akalia akasema namuona Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa juu ya Samueli. Haleluya. Endelea.
Neno la Bwana linasema hivi katika mstari wa 14. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anayezuka.
Ni mzee anayezuka.
Zuka.
Zuka, kuzuka ni kufanya nini? Walimu wanajua Kiswahili? Walimu kina Irene, Pastor Boaz, Nelly, Lilian na nani mwingine. Kuzuka ni kufanya nini?
Mzee anazuka.
Kuzuka. Kuzuka ni kutoka chini. Mzee anapanda, anazuka. Ndio sababu ukisikia mtu anasema mzuka, huu ni mzuka, ni mtu aliyezikwa, sasa akionekana wanasema ni mzuka wa fulani aliyetoka akashuka panda juu. Huyu alizikwa kaburini, lakini wakimuona wanasema ni mzuka, alizuka. Sijui kama unanipata?
Yes.
Ni vizuri siku nyingine mnanunulia kwa soda kwa kuwafunzanga Kiswahili mahali hapa. Huwa nawafunza Kiswahili sana. Haleluya. Mnanipea soda mnasema Apostle, hii ni ya Kiswahili tu, hii si ya mambo mengine. Irene, sababu unapitia kama unanunua kubwa unaniletea. Anasema Apostle, leo hii kwa hii Kiswahili hii kunywa. Haleluya.
Kwa hiyo anasema kwamba namuona mzee anafanya nini?
Anazuka.
Anazuka. Kwa hivyo mzimu unaitwa mzuka. Mzimu ukiwa katika kuzimu, ukiwa kuzimu unaitwa mzimu, lakini unapojitokeza ukaanza kumanifest unaitwa mzuka. Mzuka wa babu yako, mzuka wa mjomba yako, mzuka wa kijijini chenu. Huyu amekosea wazee, umekosana na mizuka. Haleluya.
Amen.
Wazee mizimu zao zilitoka kuzimu zikakuja, sasa zinaitwa mizuka. Haleluya.
Amen.
Inasema namna gani?
Neno la Bwana linaendelea kikisema hivi katika mstari wa 14.
Kuna mahali ambapo huwa pana challenge sana, watu wengi wanasema je, kama huu, wengine wanasema kwani Samueli kama alikuwa mtu wa Mungu tena aligeuka akaanza kutokezea kwa waganga?
Yes.
Nimekuja kuambia huyo hakuwa Samueli. Huu ulikuwa ni mzimu, pepo. Lakini sasa apostle, kama ni pepo, tena ujumbe gani ilikuwa imebeba?
Yes.
Tusikie ujumbe yake.
Amen.
Naye akamfunikwa vazi.
Ehe.
Basi Sauli akamtambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Ehe. Ehe, ndiye Samueli mwenyewe. Hivyo ndio watu wanasemanga ni babu mwenyewe. Huyu ndiye Samueli mwenyewe. Ehe.
Akainama uso wake mpaka chini akasujudia.
Ehe. Akasujudu kwa sababu hivyo ndio alifanyanga. Sauli akasujudia Samueli, mzimu wa Samueli, mzuka. Ehe.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Ehe. Mbona unanitaabisha? Eh. Ehe.
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana,
Eh. Nimetaabika sana.
kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye samahani,
Eh. Eh.
Ni sawa tu. Mungu.
naye Mungu ameniacha, hanijibu tena,
Ehe.
Manabii.
wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Ehe.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyaje.
Achia hapo kidogo, tusimama tu hapo, shika hapo mahali. Amesema nani amemwacha?
Mungu.
Mungu.
Mungu amemwacha.
Yes.
Haneni naye kwa manabii, amekataa.
Ndoto. Yes.
Hata kwa ndoto hamuongeleshi. Sasa amerudi kutafuta Samueli chini. Samueli amuongeleshi. Samueli alikuwa Mungu.
La.
Kama Mungu haongei na manabii walio hai, ataongea na nabii aliyekufa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naanza kufunua, sijui kama kuna mtu anaanza kufunguka akili mahali hapa.
Yes.
Huu ni mjadala ambao umesumbua watu wengi sana, ya kwamba ni Samueli aliyefufuka ama ni nani. Nimekuja kuambia kwamba huyo hakuwa Samueli, huo ulikuwa ni mzimu wa Samueli. Endelea, nitakuja kuonyesha mahali ambapo watu waliokufa waliai rudi wenyewe wenyewe, si wengine, wenyewe, si mzimu na si malaika. Endelea.
Neno la Bwana linaendelea ikisema hivi. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha
Kwa nini kuniuliza? Ikiwa Bwana amekuacha, si Bwana mwingine, ni Mungu tu ambao huu mzimu unazungumzia. Mungu wa ukweli, ikiwa amekuacha, kwa nini kuniuliza?
naye amekuwa adui wako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako.
Achia tu hapo. Sema Bwana amekutendea alivyosema kwa kinywa cha nani?
Nabii Samueli.
Kwa kinywa cha nani?
Nabii Samueli.
Samueli. Alafu nani anasema mahali hapa?
Mzimu wake.
Unasema nini? Kinywa cha nani? Unasema kinywa cha Samueli?
La.
Kinywa cha nani? Changu. Ili ujue ya kwamba ni yeye, lazima aseme kinywa changu. Paul kaa chini. Na anasema namna gani? Ya kwamba Bwana amekutendea mambo yote, na maana wewe umekosana na Mungu. Katika maneno mengine, huyu mtu anahubiri injili ya Mungu. Je, mzimu unaweza hubiri injili ya Mungu? Msichana mmoja akiwa anatembea Ana mizimu ndani yake, ana roho tambuzi ndani yake. Akaona watumishi wa Bwana kina Petro, akasema hawa ni watu wa Mungu aliye hai. Wakamkemea wakamwambia nyamaza na umtoke. Lakini alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri, anadhihirisha ni watu wa Mungu aliye hai. Mapepo yanaweza kuzungumza neno la Mungu yakitumiwa. Ukienda kutafuta pepo, ukienda kwa mganga, Mungu akitaka kubadilisha hawezi lazimisha kutafuta pasta akuja akae kama mganga aanze kuongelesha wewe. Atatumia huyo mganga kufanya kitu ujue Mungu anakutafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatumia jambazi mwenzako afanye kitu ujua kwamba Mungu anakutafuta. Jamaa mmoja ambaye namjua akaniambia alikuwa anavutanga bangi. Akaniambia alipopewa bangi na wenzake akavuta. Jamaa mmoja akamwambia kwamba wewe, hii si yako bwana, hii si yako bwana, wewe ni wa kanisani, wewe ni wa kanisani. Huyo mtu alikuwa ameokoka, lakini anamwambia wewe ni wa wapi? Kanisani. Huyo jamaa kuanzia usiku aliacha bangi na akaenda kanisani. Siku hizi ako kanisani. Lakini anasemanga mwenzake mvuta bangi alimwambia wewe ni wa kanisani. Mungu alitumia ushenzi wa Sauli kumwambia kwamba mimi nilikuacha na bado sitakusikia. Tuende kidogo uone mtu mwingine ambaye alikuja ili tuone pamoja na wewe. Najaribu kufunza kitu mahali hapa. Kuja katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mlango wa 9. Unasema nini? Mlango wa 9 mstari wa 28. Chapter.
Luka 9:28.
Yes.
Neno la Bwana linasema hivi. Baada ya maneno hayo, yapita siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo,
Baada ya maneno hayo, aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo, akapanda nao mlima.
akapanda milimani
Nani huyo?
Yesu Kristo
Yesu Kristo. Tuendelee mbele.
ili kuombe. Inaendelea. Ikawa katika kusali
Akiwa katika kusali,
kwake sura ya uso
sura ya uso wake,
wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe
mavazi ya Yesu yakawa meupe
yakimeta meta.
yakimetameta.
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza,
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye.
nao ni Musa na Eliya.
Achia hapo. Nao ni Musa na nani? Na Eliya. Watu walikuwa wamekufa ama hawakuwa?
alikuwa amekufa.
Hawakuwa, si ndio? Lakini wakaja wakaongea na nani? Yesu. Ni mzimu wa Eliya na Musa ama ni Musa ama ni malaika wa Musa? Hiyo sasa nataka mikono. Hiyo nataka mikono. Wanaosema ni mzimu wa Musa na Eliya wainue mikono. Wanaosema ni mzimu, mwanangu Neli sio amesema ama nani? Wanaosema ni malaika, wa malaika wainue mikono. Paulo ameinua, Wanaosema ni Eliya na Musa wenyewe, Pastor Boaz peke yake. Na mwana. Hao alikuwa ni Eliya mwenyewe na alikuwa Musa mwenyewe, haikuwa mzimu, hakuwa malaika. Kwa sababu gani? Hawa watu wawili katika maandiko hawakufa. Eliya alienda na mwili wake. Kwa hivyo huo mwili ulipewa uwezo wa kurudi. Musa, maandiko yanasema kwamba alikufa akazikwa juu ya mlima, lakini baadaye inasema kwamba malaika na shetani wakawa wanabishania mwili wa Musa. Ina maana kwamba mwili wa Musa ulichukuliwa na mtu mmoja kati ya malaika na shetani. Biblia inasema kwamba malaika akamwambia shetani, na Mungu akukemee. Baadaye shetani akatoweka. Nani alibaki na mwili wa Musa? Sio kama kuna mtu alipata. Unajifunza kitu.
Kwa hivyo Eliya na Musa waliweza kurudi kwa Yesu na miili zao kwa sababu hazikuzikwa zikaoza, zilichukuliwa zikaenda. Na hata wakati utaniambia apostle, lakini Yesu akasema Eliya akatoka mbinguni akaja kama Yohana, Yohana akafa akachinjwa akazikwa. Eliya alitoka mbinguni kama roho, hakutoka na mwili mbinguni. Unanipata? Kwa hivyo wacha kudanganywa. Eti unajua babu yako anaweza kutokea, hata Eliya aliwahi tokea Yesu. Babu yangu alizikwa, Eliya hakuzikwa. Unajua hata Samueli aliwahi tokea Eli. Hakuwa Samueli, ulikuwa mzimu. Haleluya. Watu wengi wamekuwa manipulated na mizimu katika maisha yao, zimewadhulumu katika maisha yao. Mzimu unataka kila kitu, hata ukipata kazi mzimu unataka ushirikishe ndani yake, la sivyo unashtukia tu umepata kazi, unaenda namna hivi, mkosi unaingia mbele yake, kwa sababu haujaishirikisha. Kama haujaikemea ikuache, itakuwa inataka kila wakati kila kitu uishirikishe. Mizimu zinapenda kutengeneza sherehe katika nyumba za watu. Usipofanya sherehe ya kuichinjia, zitaleta matanga, kwa sababu mmekataa kuchinja. Hiyo ndio kazi ya ukiona kila wakati watu mnakaa katika kijiji mnasema tuna watu wetu wanakufa wanakufa, ni kwa sababu hatujafanyia wazee kitu fulani. Si wazee ambao hawajafanyiwa, wazee wenu walikufa hawako, ni mizimu ziliinuka, zinataka nyama kwenu, zinataka mbuzi kwenu, zinataka damu kwenu. Unahitaji kukuwa na mtu ambaye anaweza simama katika boma na kusema kwamba hakuna nafasi ya mizimu mahali hapa, kuikemea ili iweze kuondoka. Mchana wa leo tunataka tuzikemee kila mizimu ambazo zinataki maisha yako. Kuna watu wangekuwa wameenda mbele sana, lakini mizimu zimewashikilia. Ndoa zenu zingekuwa zimeenda mbele, lakini mizimu zimekatalia. Mali zenu zingekuwa zimeongezeka, lakini mizimu zimekatalia. Biashara ambazo unafungua zingekuwa zimenawiri, lakini mizimu zinataka uzishirikishe. Ndio sababu unapata kwamba unateseka. Leo unataka mtu ambaye anaweza kasirika na kusema anataka kuzikujia hizo mizimu, lazima zitarudi kuzimu, kwa sababu zimegeuka kuwa mizuka. Sasa zinatembea katika maisha yangu, zinatembea kwa maisha ya watoto wangu, zinatembea katika maisha ya jamii yangu. Leo ninazirudisha, zinarudi kuzimu na hazitakuja tena katika jina la Yesu Kristo. Mizimu za kuzuia mali yako, mizimu za kuzuia huduma yako, ungekuwa mhudumu mzuri, ungekuwa inji.